Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba watu wengi sana wamemuandama Harmonize kwa hii issue ya kununua views. Ni kitu ambacho watu wengi mno wamekuwa wakimwandama Harmonize Konde Boy kwamba amenunua views kutokana na fedheha alizokuwa akizipata kutoka kwa bibie Zuchu kutoka WCB. Ni kwamba Harmonize aliachia ngoma yake ya Sandakalawe video, na at the same time pia Zuchu naye pia akaachia video ya wimbo wake wa Nyumba Ndogo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, au maajabu ambayo yalitokea ni kwamba video ya Zuchu ilikuwa inafanya vizuri mno kuliko video ya Harmonize, kwamba Zuchu alipofikisha views 900,000, Harmonize alikuwa na views 400,000. Kwa hiyo ilikuwa ni kama aibu, au watu wengi sana walikuwa wakimsema vibaya Harmonize. Lakini ghafla tu tukashangaa ndani ya masaa 24 video ya Harmonize bwana ikawa imeshafikisha views 1,100,000, na ni kitu ambacho ilizidi hata video ya Zuchu. Sasa hicho ni kitu ambacho watu wengi sana walishangazwa kuona hiyo hali, na mpaka sasa hivi bwana video ya Zuchu iko namba 2 on trending ikiwa na views 1,400,000, na video ya Harmonize iko namba 4 on trending ikiwa na views 1,900,000. Sasa kila mtu amezungumza yake, watu wengi sana wakiwa wanadai kwamba Harmonize bwana ameboost. Wanadai kwamba Harmonize bwana ameboost, amenunua views na vitu vingine kama hivyo. So hii ni issue ambayo kiukweli imeshangaza watu wengi sana. Sasa tumefanya uchunguzi wa karibu zaidi ili tuone kwamba je, kuna uwezekano huo. Hapa nataka nikuletee moja kati ya dalili ambazo zinaonyesha hilo swala. Sasa kwa kawaida ukiposti video lazima itakuwa inapata views, inapata like, inapata dislike na pia vile vile inapata comment. Kwa hiyo kama ukiwa na views ukiwa na views 300,000, basi lazima utakuwa na like hata kadhaa, labda 4,000. And then ukifikisha views milioni, like haziwezi zikabaki 4,000 au dislike haziwezi zikabaki 2,000, lazima zitaongezeka tu. Sasa kwa video hii hapa ya Harmonize ni tofauti, kwa sababu ilivyokuwa na views 856,000 ilikuwa na like 19,000 na dislike 1,400. Lakini video hii ya Harmonize ilivyofikisha views 1,100,000 bado ilikuwa ina like 19,000 na dislike 1,400. Ina maana kwamba hawa watu wote hawa takriban na pia vile vile ikafika mpaka 1,200,000, ilikuwa tena bado ina like 19,000 na dislike 1,400. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wote hawa walioongezeka takriban watu milioni 1 hapa, wote hawa hakuna hata mmoja aliyelike wala kudislike. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanadai kwamba alichokifanya hapa Harmonize ni kama vile amenunua views. So kwa hiyo ukinunua views sio kwamba unanunua na like na dislike ili zibadilike, hapana, unapata views tu. So hicho ndio kitu ambacho watu wamedai hivyo. Na wewe pia una maoni gani kuhusiana na hilo swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.